Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Alhamdulillah alladhi man tawakkala ilayhi kafahu wa man istaghna bihi fi kulli shay'in aghnahu. Allahumma nas'aluka an tuballighna ramadana. Allahumma inna nas'aluka an tuballighna ramadana waj'al kulla wahidin minna jannatal firdausi ma'awahu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin khairi khalqihi wa mustafahu wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa kulli man iqtafahu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia na kutufanya tukajumuika katika hii aljumua almubaraka, kama alivyotujalia tukawepo katika taimu hii muda huu kwa fadhila zake na taufiki yake na ukarimu wake Subhana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakaodiriki mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba una mambo bora yaliyokuwa mengi sana, na ni mwezi ambao kwamba ndiyo afdalu shuhur kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, sayyidu shuhuri Ramadhan, bwana wa miezi ni mwezi wa Ramadhan. Akili za mtu aliyetimia, fikra za mtu ambaye kwamba zilizokuwa sawa, mawazo chanya ya mtu ambaye kwamba aliyekuwa katika lengo lililokuwa la kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna analofikiria zaidi ya huu mwezi uliokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhan, na ndio hutuba yetu itazungumzia hivyo hivyo, afdaliyatu shuhuri shahru Ramadhan, bora ya mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wacha kutupendelea alikotupendelea, kwa sababu sisi ni umma uliokuwa bora, kwa sababu sisi tumekuwa ni ummati Muhammad, lakini akaona waja wangu ninawapenda, mtume wao amekuwa mtume bora, akatukirimu kwa mtume na akatupa ummati Muhammad funga inayoitwa funga mwezi wa Ramadhan, vitu ambavyo kwamba hajawapa waliotangulia. Imekuja katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, utiyat ummati fi shahri ramadhana khamsan, Lam yutahunna nabiyyun qabli sallallahu alayhi wasallam. Ummati wangu, ummati Muhammad, umepewa mambo matano ambayo kwamba hajapewa nabii yoyote katika manabii waliopita, la Ibrahim wala Musa wala Isa. Sio Nabii Ibrahim wala sio Musa wala sio Isa wala sio ndugu zake wale waliochaguliwa katika ulul azmi, ile mitume bora. Lakini hayo nimepewa mimi tu, na nimepewa kwa sababu ya umma wangu, ummati Muhammad. Yote lengo kwa sababu Mwenyezi Mungu atukirimu, yote lengo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupenda, yote lengo kwa sababu Mwenyezi Mungu azidi kututanguliza. Wachilia mbali Nabii Musa aliutamani ummati Muhammad. Katika hadithi ambayo aliyopokea Abu Naim, inni ajidu fil alwahi ummatan humul akhiruna alawwalun. Nabii Musa alimwambia Allah azza wa jal, naona katika kitabu changu cha Taurah umma ambao kwamba wamekuja wa mwisho duniani, lakini wao ndio wa kwanza kuingia akhera. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad, huo ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bihasanatin wa lam ya'malha kutibat lahu hasana. Akifanya mtu, akikusudia mtu jambo jema wala hajalifanya, amekusudia nitaenda msikitini siku ya Ijumaa nitatoa sadaka, inshallah kila mwezi nitakuwa nampa mjane fulani au yatima fulani 50,000 au 10,000. Umekusudia na ukawa na nia njema, unaandikiwa umefanya jema moja. Akifanya alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira, hadith anil haraj. Ukifanya unapata 10. Lile 10 linaendelea, inategemea na ikhlas na nia. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 mpaka 700, mpaka mwisho huko, inategemea na ikhlas yako na nia yako. Lakini pamoja na haya, washiri haya, Mtume anasema kuna mengine wamepewa ummati Muhammad matano. Haya matano haya ni maalum kwa ajili yao. Acha haya aliyoyaona Nabii Musa ala nabina wa alayhi afdalu salati wa tammu taslim. Mtume akasema amma alwahida idha kana awwalu laylatin min Ramadan nadhara Allahu ilayhim jami'a wa man nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada. Riwaya ndio imekuja hivyo. Ikiwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhan jua likishakuwa limezama, mfano kama leo mwezi 29, tafuta sehemu mzuri ukakae. Unajua sehemu hii nitapata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua sehemu hii nitapata fuyudatul ilahiyya wa sirrul asraril ataiya rabbaniya, baraka ya Mungu itamiminika. Ili jua linazama na wewe ile sehemu uliokaa ni sehemu mzuri, nafha, hurma ya Mungu itakufikia. Usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Sio kila mja anamwangalia. Mja ambaye kwamba aliyetaka kuangaliwa na Mungu, mja ambaye kwamba ametaka nadhra la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametamani Mungu amwangalie. Msikitini, madarasani, nyumbani kwako, wala usiwe katika screen mnaangalia TV wala visivyokuwa vitu vya maana, wala usiwe unaangalia miziki. Kaa, chukua Qur'an, soma, ndio mwezi wa Qur'an. Fundisha watoto wako. Yani lenga ile time, ule muda aliyosema Mtume Muhammad, ma kana Rasulullah yakdhib, mtume haongopi. Mwenyezi Mungu tangu dunia ameiumba hajawahi kuiangalia dunia yenyewe kwa dhati yake, bihafiriha, mwanzo wake mpaka mwisho, hajaiangalia dunia ya kwake yeye mwenyewe kaiumba, lakini hajaiangalia ng'o, hajatoa nadhara lake kuiangalia dunia. Lakini usiku kama wa leo, ikiwa kesho imewafika Ramadhan, la usiku wa kesho jioni, jua likishazama, siku ishabadilika, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Waman nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada, riwaya Imam al-Baihaqi. Mwenyezi Mungu akikuangalia hakuadhibu ng'o. Bas yalla binadhara min al-aini ar-rahima tudawi kulla ma bi min amradhin saqima. Mungu akimwangalia mtu sio tu hilo, isipokuwa hata ule moyo unakuwa unasafika. Moyo, Mungu anakuangalia. Mungu. Yaani Mungu ndo ameumba kila kitu. Kila kitu ni cha Mungu. Sio wewe, vilivyokuwa vikubwa kuliko wewe kaumba Mungu. Na Mungu ana uwezo wa kila kitu. Leo anakuja na kuangalia wewe umeumbwa na udongo. Awaluka nutfatan qadira.
Mwanzo wako tone la manii lililokuwa chafu, lakini Mungu anakupa nadhara lake. Kwa nini? Kuonesha ubora wa hii siku. Na ndio maana Mtume akasisitiza, ikiwa imefika tayari jua linazama ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, tafuta sehemu mzuri ukakae, huenda hili nadhara likakupata la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha kana awwalu lailatin min Ramadhana nadhara Allahu ilaihim jamia, aliyejiandaa na kule kuangaliwa na Mungu, waman nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada. Jambo la pili akasema, fa inna khalufa fami saimina hina yumsuna atyabu inda Allahi min rihil miski. Jambo la pili wamepewa ummati wangu katika mwezi wa Ramadhani, harufu za wale ambao kwamba waliofunga wakati wa jioni, kihisia wakati wa jioni, na mswaki kama hujapiga, na ndio ilivyo mdomo, au muda mwingi hujazungumza, mdomo unakuwa unatoa harufu fulani kadha kadha kadha. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akabadilisha, haipo hiyo katika ummati Muhammad. Ikiwa umefunga ule wakati wa jioni, badala ya kuwa mdomo unanuka, mdomo wako ndio unanukia zaidi. Na ndio maana ikawa ni karaha kisheria kifiqhi, likishapinduka jua kupiga mswaki kwa mtu aliyefunga. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu usiondoe kihisia, ni karaha. Hii ni katika jambo ambalo ummati Muhammad wamepewa katika mwezi wa Ramadhani. Katika jambo la tatu waliopewa ummati Muhammad ndani ya mwezi wa Ramadhani, fa innal malaikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa laylatin, malaika wanatuombea msamaha mwezi wa Ramadhani maalum. Malaika wamewekwa wanatuombea sisi msamaha kila mchana na usiku, yani siku mzima wanatuombea msamaha. Yani ndio imekuwa hivyo ada na daidan, ndio desturi na ndio tabia. Waachilia ule msamaha wa kutafuta malaika, kuna msamaha wa kila siku, siku za kawaida wa kutafuta. Msamaha gani? Ukimaliza kuswali unakaa msikitini, ule msamaha, lakini umeutafuta, kaa msikitini. Yani ukimaliza kuswali swala yote unajua wewe, kama subhi, kama dhuhuri, kaa msikitini angalau dakika 10, dakika 15, dakika 20, dakika 30, unailenga saa nyingine ya sala. Baada ya swala subhi, subiri ya dhuhuri. Sio kae muda wote, angalau dakika 15 chukua basi. Unajua baada ya dakika 15 au baada ya dakika 30 au baada ya dakika 40, kaa msikitini subiri swala. Malaika wanakuombea msamaha. Fa innal malaikata tastaghfiru lahum madama fi majlisihi alladhi salla fihi yaquluna allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fihi. Riwaya nyingine ma lam yahduth fihi. Malaika unapokuwa msikitini ukawa unasubiri swala, intidharu sala baada sala, ibada. Unangojea swala baada ya kuswali swala, ile ni ibada. Wacha hii kungojea swala na swala, hata kama kwa muda dakika 10, hapo hapo malaika wanakuombea msamaha. Wanasemaje? Mungu msamehe, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe, Mwenyezi Mungu muone huruma huyu. Umekaa msikitini, lakini kwa sharti, akiwa huyu mtu msikitini, moja, hajatokwa na udhu, uwe na udhu wako kamili, au ukiwa hujazungumza neno la porojo laghaw, neno la pumba pumba tu ndani ya msikiti. Ndio katika majanga yaliyoenea katika misikiti yetu. Sasa hivi mpaka ndani ya misikiti kuna viti maalum vimewekwa, wal iyadhu billah. Kazi yao wao wakikutana watu fulani, watu fulani, muda fulani, sehemu fulani, pembezoni huku, basi hapo sio kama Qur'ani itasomwa ile hizbu halaka msikitini, wala sio kama hapo labda ataswaliwa Mtume dhikri italetwa, atasema huyu, atazungumziwa yule, kicheko keke kukenua kenua, hakuna kitu, laghau, hamna kitu. Lakini kaa msikitini, tulia, unasubiri rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii mwezi wa Ramadhani haina haja ya kuisubiri msikitini yenyewe kama yenyewe, madamu mwezi wa Ramadhani, fa innal malaikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa layla, malaika wanawaombea msamaha kila mchana na usiku, unapotembea, ukiwa barabarani, ukiwa kazini kwako. Haya ni mambo matatu, mengine mawili yatakuja, ni katika mambo ambayo kwamba tumepewa ummati Muhammad katika mwezi wa Ramadhani sallallahu wasallam baraka alayhi wa ala alihi wa ashabi. Lakini anatafutwa, kutafutwa kwake mtu ajiandae. Kujiandaa kwake, angalia kila jambo linalokufanya wewe ukawa karibu na Mungu. Bas, huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma hapo hapo na kuvuna, haina kusubiri tena baadaye. Yani unafanya hapo hapo unapewa tena, wachilia hivyo. Kuna vingine wewe bila ya kufanya vinakuja wenyewe, lakini ndio ujiandae. Ndio maana hadithi ya Mtume aliyopokea Imamu Tirmidhi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Kwa nini maana neno yani? Uislamu mzuri wa mtu tarkuhu ma la yani, kuliacha jambo ambalo alimuhusu. Nini ana?
Ana yani ana maana yake nini? Kullu ma la yuqarribuka ila Allah fa huwa la yanika, ndo la yani. Kila kitu unachoona wewe hakikufanyi ukawa karibu na Mungu, iko hakikuhusu chochote. Wa in kanat ala surati alkhair, hata kama iko kitu kikiwa kuna njia, kipo njia ya khairi, hakina maana iko. Yani hata kama ukiwa unafanya jambo, lile jambo lipo kwenye sura ya khairi, madamu iko kitu hakikufanyi ukawa karibu na Mungu, acha. Fanya jambo ambalo linakufanya ukawa karibu na Mungu wako. Wala usiangalie macho ya watu, wala usiangalie nani kaniangalia. Unacheza karata mwezi wa Ramadhani, usiku mchana usiku, unakuwa karibu na Mungu? Unapoteza muda. Unapoteza muda nini? Unapoteza muda. Mwezi wa Ramadhani kuna kupoteza muda. Naondoa njaa. Unaondoa njaa vipi? Salafu na salih tabi'un walikuwa muda wote wapo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wote muda wote. Ile mwezi 25, wengine mwezi 23, wengine mwezi 20, muwadda ya Ramadhani, wanauaga Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanauaga miezi sita. Miezi sita wanauaga, miezi sita wanaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wao fi kulli halin min alahwal, fi aqwalihim wa af'alihim wa harakatihim, hum fi Ramadhan. Wao wapo katika mwezi wa Ramadhani. Sita wanaaga Ramadhani, miezi sita wanapokea mwezi wa Ramadhani. Hakuna muda wa kupoteza katika mwezi wa Ramadhani. Kama unaona unataka kupoteza time, nenda msikitini. Yani bora ukaenda ukalala msikitini. Ukalala tu basi, kuliko wewe ukaenda kwenye vigenge, kwenye makorokoro, kwenye mazuna, hakuna kitu laghu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillah wa afdalu salati wa atammu taslimi ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa kutujalia tukawa katika ummati Muhammad. Lillahi alminnatu wal karam, lillahi alminnatu wa lirasulih. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanya mtume wetu akawa mtume bora, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mambo yetu vile vile mwezi wa Ramadhani tunamshukuru kwa kutujalia kuyafanya yakawa mambo bora. Ametupenda, ametukirimu, ndio maana akatujalia tukawa katika ummati Muhammad, na ndio maana akatuchagua sisi tuwe katika ummati bora, wala hajatufanya tukawa katika umma mwingine, tumekuwa ummati Muhammad. Imekuja katika riwaya, a'taitu ummata Muhammadin nuraini likai la yadhurruhum dhulmatani. Faqala Musa ala nabiyina wa alayhi afdalu salati wa tammu taslim, wa man nurani ya Rab? Faqala Allahu azza wa jalla, nuru alqur'ani wa nuru ramadana. Faqala Musa ya Rab, wa man dhulmatani ya Rab? Faqala Allahu azza wa jalla, dhulmatu alqabri wa dhulmatu yawmi alqiyama. Sadaqa Allah. Hadithi al-Qudsi imekuja, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, nimewapa ummati Muhammad nuru mbili, ni maalum kwa wao, mambo bora tuliopewa. Hizi nuru mbili Mwenyezi Mungu ameziita nuru. Mtu akitaka nuru zingine zisizokuwa nuru hizi, hakuna nuru, kuna kiza. Na kama kuna nuru zingine basi zipo nuru, lakini hizo nuru hazifikii nuru kama hizi. Na ndio maana subhana Mwenyezi Mungu akaziita nuru. Nimewapa ummati Muhammad nuru mbili ili wasipate madhara na viza viwili. Nabii Musa akauliza, nuru gani hizo? Mwenyezi Mungu akamwambia, nimewapa nuru ya kusoma Qur'an na nimewapa nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukisoma Qur'an, ukiwa unafahamu maana, ukiwa haufahamu maana, ukiwa unajua fasiri, ukiwa haujui fasiri, ikiwa unasoma kwa kubabasia, ikiwa unasoma kwa moja moja, ukiwa unasoma kwa spidi, katika vitu ambavyo unajikurubisha karibu zaidi, unakuwa karibu zaidi na Mungu wako, soma Qur'an.
Katika vitu vinavyokufanya uwe karibu na Allah subhana, kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani mara kwa mara. Vipo vingine, lakini kusoma Qur'ani ni katika vitu ambavyo unakuwa karibu na Mungu wako kwa haraka haraka. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani ukawa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio maana ukawa mwezi wa Qur'an. Isome Qur'an. Pili, nuru Ramadhani. Ramadhani yenyewe kama Ramadhani ni nuru. Kwa nini imeitwa Ramadhani? Kwa sababu yuhriqu dhunuba wa yudhibuha. Na ndio maana imeitwa Ramadhani. Kwa neno Ramadhani maana yake nini? Maana yake inaunguza madhambi na inayeyusha madhambi. Ndio maana ya Ramadhani. Yaani yale madhambi yanayeyuka na yanaunguzwa kupitia mwezi wa Ramadhani. Kama mtu anataka madhambi yake yafutike, yayuke, kuyayuka ni kitu ambacho kwamba mara moja fya hakipo. Wala utumii nguvu. Unachukua unaweka kwenye moto kimeyayuka. Na ndio madhambi hivyo hivyo. Zile nafhati, zile huruma, ule mmiminiko wa baraka, ile huruma ya Mungu zinapelekea madhambi ya mtu yakayayuka yote. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni nuru mbili Mwenyezi Mungu ametupa tuzifanyie kazi. Nuru Ramadhan, nuru Qur'an. Isomwe sana Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan ili nuru mbili zikutane. Nuru mbili zikishakutana, ile nuru inakuwa imekamilika. Na ndio maana zikawa hizi mbili ndiyo nini? Nuru ya kwenye kiza cha kaburi. Kiza gani? Kiza kaburini. Kaburini kuna kiza. Kitakachofanya wewe kaburi lako liwe na nuru, matendo yako mema. Kinyume na hivyo utakuwa huna kitu cha kustanisha, cha kukufurahisha. Huna kaburini, ni kiza tu, kuangamia, sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Na nuru kiza cha siku ya kiyama. Ndio maana ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi nuru mbili. Katika yale mambo tuliyozungumza, mambo bora, nuru tumepewa Qur'an, nuru tumepewa mwezi wa Ramadhani. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, yale mambo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake usiku wa kwanza, jua likishakuwa limezama. Moja tumesema. Pili tukasema harufu ya waliofunga inanukia. Tatu tukasema malaika wanatuombea msamaha. Nne, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaiamrisha pepo, yaqulu laha istaidi, ya'muru aljannata istaidi, jiandae. Mwezi wa Ramadhani nidai, wito huu ni Ramadhani tu. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhani. Hivi vitu masiku ya kawaida havipo. Istaidi au shaka liibadi an yastarihu min tabi dunya ila dari wa karamati. Riwaya ndio imekuja hivyo Imam al-Baihaqi. Kila ikifika mwezi wa Ramadhani, ushakaribia muda kwa waja wangu waje kustarehe akhera peponi. Yani kila Ramadhani inakuwa kama vile maandalizi ya akhera ya wale waliofanya mema. La tano, mwisho wa siku ya Ramadhani, ghafara Allahu lahum jamia. Chukua la kwanza, chukua la mwisho. Kwanza angalia, kwanza jioni Mungu anawaangalia siku kama usiku kama leo au kesho. Mwisho anawasamehe madhambi yao yote, kakamilisha. Ahia Lailatul Qadr, mtu mmoja akaropoka katika maswahaba, ahia Lailatul Qadr, akaona kitu adhimu, watu wote wanasamehewa, hiyo ndio Lailatul Qadr. La, alam tara ila al-ummali ya'maluna fa idha faraghu min a'malihim utu ujurahum. Kwani wewe hujui watu wanafanya kazi? Ukimaliza kufanya kazi unapewa mshahara wako. Hao waliofunga Ramadhani wamemaliza kufanya kazi, wacha mambo mengine ya Lailatul Qadr. Wamemaliza kufanya kazi wanapewa mshahara wao. Mwezi wa Ramadhani, man lam yadaa qawla zuri wala amala bih falaysa lillahi hajatun. Mtu asiyeacha kaulu zur, chunga ulimi, chunga mdomo, hifadhi ulimi wako. Mu'min Muislam anajua muda gani anatamka, hawi rovurovu. Mu'min Muislam anakuwa mbakhili katika maneno yake, hazungumzi ovyo ovyo. Akiona hili jambo linanifanya mimi nikawa karibu na Mungu, anapupia. Bakhil sio bakhili kwenye pesa tu, unafungia kwenye maakaunti. Bakhili katika ulimi vile vile. Muda gani unatamka, unatamka. Mata tantiq wa mata taskut. Muda gani unatamka, muda gani unanyamaza. Ndio sifa ya mu'min. Yaani sio kila mara uzungumze uonekana hodari wa kuzungumza. Hakuna kitu kama hiko. Unatoka katika sifa ya mu'min. Mu'min anakuwa na haya. Laisa almu'min bitta'an wala bil'an. Hayupo hivyo mu'min. Anaropoka ropoka, kaongea hili, kaongea hili, kamsema huyu, kamsema yule. Mambo haya hayatakii mwezi wa Ramadhani wala kulaani lani ovyo. Haipo hii.
Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuhifadhi ulimi. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba wa kujikurubisha kwa Mungu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ni ofa, Mungu ametupa tunu, hajawapa wengine waliotutangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kama alivyotujalia huu mwezi na akajalia Mtume Muhammad ndio mtume wetu bora, atujalie na atupe baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد رضي الله عنه أول خليفة رسول الله سيدنا بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم بقيت العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى نعم حبيبك وسبت إخلاص وصفا، وعن الأنصار والمهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر المؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.